Rais wetu alipata nchi ikiwa hali mbaya, na ile mwendo amepiga hatua, hata kama tusipohesabu vitu vingi. Mumeambiwa walimu wangapi wameandikwa kazi. Sisi kama wakulima hapa tulikuwa tunahangaika na mbolea mfuko moja shilingi 7,000, sasa ni 2,500. Mahindi mwaka ule wa kura Kenya tulilima mahindi haikufika magunia milioni 35. Mwaka jana tumevuna mahindi magunia karibu milioni 68 kwa sababu ya intervention ya serikali ya rais wetu. Sasa Kenya tuko food secure, tuna mahindi ya kutosha, tuna sukari ya kutosha, na ile nawahimiza sasa wakulima wetu wa area hii, this is one of the best areas for growth of coffee. Na waomba ndugu zetu tuingilie ukulima wa kahawa kwa sababu iko na pesa. Kule upande wa juu wa Kapsokwony, rais alitutuma huko, mimi na huyu gavana wetu na waziri wa zamani wa agriculture, kuangalia uwezo wa kuwa wakulima wa majani chai. Kuna majani chai huko ya Nyayo Tea Zones. Ile naomba gavana wetu waanze kazi, kwa sababu agriculture is devolved, to register farmers, supply seedlings, have extension officers, alafu kiwanda ya majani chai ikuje kama tuna product ya kutosha. Mheshimiwa Rais, hii mpaka ya Chepkube imezungumziwa sana katika historia ya Kenya. Kuna nyimbo wameimba, soko ya magendo, sijui nini, but it's a very critical border point opening into a densely populated part of Uganda. Ukikatia hapa unaingia namba uko na Mbale. Kwa hivyo mi naunga mkono pia wale wameuliza wakiongozwa na ndugu yetu Fred Kapondi, because I saw in the media when our vice president was the internal security minister, alikuja kutembea huko kuangalia kama tunaweza kuwa na mpaka ya international, ili region hii tuwe na Suam, tuwe na Chepkube, tuwe na Lwakhakha, tuwe na Malaba, tuwe na Busia, tuwe na Sio Port na Port Victoria. Na hizo zote zitaendesha biashara, kuleta pesa kwa serikali na kwa wananchi, na hiyo ndiyo tunatamani. Ndugu zetu wananchi, mumeambiwa hapa na PS Harry na Mama Deborah, mujiandikishe. Kujiandikisha kama memba wa SHA ili uingie Taifa Care ni bure, huhitaji kulipa chochote. Nataka kuomba Bishop Naibei na wenzako, kila Jumapili mkiingia kanisa, kuwa na watu wa kuandikisha waumini hapo, ili tuweze kuweka watu wetu. Mkijiandikisha, pesa yenye inarudi hapa mashinani kwa mahospitali ndiyo italipa daktari, ndiyo italeta vifaa, ndiyo itasaidia kuinua maisha ya wananchi. Kwa hivyo tujiandikishe.